Capital Bond sehemu ya pili inaanzia pale pale tulipoishia, wakati Ferdinand anamwambia Janet kuwa na mtoto nje. Kama hujatizama sehemu ya kwanza, bonyeza kipopo kilichotokea hapo juu, nenda ukatizame, au nimekuwekea link kwenye description hapo, bonyeza nenda ukatizame pia. Sasa Ferdinand akamwambia mke wake kwamba mtoto yupo hapa Lagos na anakaa kwa baba yake wa kambo, na alienda akamuona. Janet akamuuliza, ulienda kumuona kabla hujaongea na mimi? Hapana, nilitaka nipate tu okay kama ni mtoto wangu kwanza. Jamaa akasema alifanya vipimo vya DNA, majibu hayajatoka, lakini wanapaswa waende wakamuone mtoto. Anafanana kabisa na mama yangu. Jane akamwangalia, akamwambia hata mimi naona. Ferdinand, uliniambia nimtoe mtoto wetu, lakini wakati wote huo ulikuwa na mtoto nje umemficha sehemu. Jamaa akasema hapana, mimi pia nimelijua hilo jana. Sikuwahi kulitambua kabisa. Jane hakutaka maongezi mengi zaidi, akasema anataka akae peke yake tu. Jamaa alijaribu kumuomba, lakini Jane hakutaka kusikia kitu chochote kile. Jane alitoka mbali na nyumbani kabisa akaenda kulia. Aamini kama mume wake aliyomwambia ni ya kweli. Lakini binafsi mimi sioni kosa kwa sababu mshikaji hakuwa anajua chochote kile. Lakini kosa kubwa la Ferdinand ni kumwambia Jane atoe ule ujauzito wa mara ya kwanza. Hiyo ndio inaweza ikawa inamuumiza zaidi Jane. Sasa maisha yao yalikuwa kama hivi. Kila mtu alikuwa na mambo yake pale ndani. Baada ya siku, mshikaji alitoa malalamiko yake juu ya mke wake kumpotezea kama hamjui. Jamaa akasema kile nilichokuambia ni ukweli kabisa. Nilimjua huyo mwanamke kabla sijakutana na wewe na hakuwahi kuniambia kama ni mjamzito. Jane akamwambia hapana, wewe sasa hivi una mtoto na mimi sina mtoto. Jamaa akasema kipenzi, huyu mtoto ni wako pia. Jane akamkataza mshikaji na akamwambia asije kusema kitu kama hicho tena. Mshikaji akakaa kimya kwa muda, kisha akamwomba mke wake ruhusa ya kumleta yule binti nyumbani kwao. Jane akamuuliza, uliniomba ruhusa siku ulipoenda kumwona huyo mtoto? Sikia, mimi sijali. Mimi sijali unafanya nini au hutofanya nini. Yule si mwanangu. Hivyo fanya chochote unachotaka kukifanya, ila usiwaze kama mimi nitakuwa mama wa mtu yoyote. Sina mtoto mimi. Jamaa alijaribu kutaka kumuelewesha, ila Jane alimsisitiza kwamba yeye hana mtoto na akamkumbusha kwamba kama asingetoa ujauzito wa mtoto wao, sasa hivi mtoto wao angekuwa na miaka karibia 8. Baada ya siku, Ferdinand alikuja nyumbani na binti yake na Dela alikuwa ni mchangamfu sana. Basi mshikaji alimtambulisha kwa Ogochukwu. Ogochukwu pia akamfahamu vizuri Dela. Dela alikuwa ni mtoto ambaye kila mtu angetamani aishi naye kulingana na uchangamfu wake na upendo wake pia. Baada ya muda, Dela alikutana na Jane. Alijitambulisha, lakini Jane hakutaka kabisa mazoea. Hii ilimuumiza sana Dela. Wakati huo aliingia baba yake. Akamuuliza kama yuko sawa. Dela akasema yeye alijaribu tu kumuongelesha Jane lakini kampita tu na sikumfanyia kitu. Mshikaji akamwambia kwamba hakuwa na siku nzuri. Dela akauliza kwani ni nani? Jamaa akamwambia kwamba chakula kipo tayari, nitakwambia zaidi kumuhusu wakati tunakula pale. Ila wakati wanaondoka pale akamwambia kwamba yule ni mke wangu. Oh, ni mrembo. Hiyo inamaanisha ni mama yangu wa kambo eh? Dela akajisemea natamani angekuwa ananipenda. Baadaye mshikaji alimfuata Jane na akamueleza ukweli juu ya tabia anayoonyesha kwa Dela. Jamaa akasema yule ni msichana mdogo hana hatia, hastahili kabisa kufanyiwa hivi. Jane akajibu, kama hutaki endelee kutendwa vibaya zaidi, ni bora umwambie akae mbali na mimi. Hivi umemtizama? Umemtizama yule msichana? Hana hatia, ni mchangamfu, mwenye urafiki, anajaribu tu kuzungumza na wewe. Namaanisha hajafanya kosa lolote lile. Wow, hongera sana. Jipigie makofi baba bora wa mwaka. Lakini nisikilize, tena unisikilize kwa makini. Mweke yule msichana mbali na mimi. Gegeng, Jane hataki masiara kabisa na mtoto wa mtu. Hey. Usiku tunamuona Dela anaandika kitu kwenye dayari yake. Alificha baada ya kusikia kuna mtu anagonga. Aliingia alikuwa ni mzee wake. Akamuuliza kwa nini hujalala hadi sasa hivi? Dela akasema yeye kesho haendi shule. Mzee akamwambia wewe ni siku ya shule au sio siku ya shule? Wasichana wadogo kama wanapaswa kulala mapema ili akili zenu ziweze kukaa vizuri. Kwa hiyo kuanzia sasa muda wako wa kulala itakuwa ni saa 2:30 usiku. Dela akauliza muda wa kuamka itakuwa ni saa ngapi? Jamaa akamuuliza ni muda gani huwa anaamka akiwa kwa babu yake. Dela akasema alikuwa anaamka saa 12 asubuhi kwenda shule. Mzee akamwambia basi huo ndio utakuwa muda wa yeye kuamka pale nyumbani. Basi akamwambia kesho atampeleka kusajiliwa kwenye shule mpya na baada ya hapo atampeleka kwenda kumnunulia nguo. Dela akauliza atakuja na sisi? Nani? Namaanisha mkeo. Jamaa akasema hapana, hataenda na sisi. Sasa Dela anaonekana kutamani kuwa karibu na mama yake wa kambo, ila ni ngumu kwa sababu Jane hampendi kabisa na sijui kama atawahi kuja kumpenda huyu mtoto. Mzee alipoondoka tu, Dela akachukua dayari yake na akaendelea kuandika anavyoviandika. Asubuhi ilipofika, walitoka kama walivyokuwa wamekubaliana, na wakati huo wote Jane alikuwa anawaangalia tu. Na nikukumbushe, hii yote bado ni kumbukumbu. Maisha ya sasa yaliishia ile siku ambapo Ferdinand aliondoka na binti yake wakaenda hotelini. Na ile ile siku usiku wake ndio Jane alipata njozi au mawazo kwamba anazungumza na sauti fulani hivi ambayo ilikuwa ni kama Mungu anamkumbusha akumbuke makosa alianzia wapi. Kwa hiyo kwenye hii kumbukumbu tunaonyesha chuki ya Jane ilivyozidi kujijenga siku hadi siku. Baadaye alikuja dada yake na Ferdinand, Sister Philo. Picha lilianza kafika tu na kuchukua chakula jikoni. Ogochukwu akawa anamgombeza sana kwa tabia aliyoonyesha. Sasa wakiwa wanabishana pale, akaingia Dela. Shangazi mtu akaanza kumfurahia sana. Dela alijitambulisha, basi shangazi ni kama kashapata kitu cha kumsema mke wa kaka yake. Na kweli bana, pale pale akaanza kujiongelesha baada ya kumuona Jane anashuka ngazi. Kakaangu Ferdinand hatakufa bila ya kuwa na mtoto. Ogochukwu ikabidi aingilie sasa. Akauliza hayo yote ya nini sasa? Mimi sipendi hiyo tabia. Wakati huo Jane alikuwa pembeni pale. Shangazi akaanza kusema kifo ni kitu kibaya sana.
Kama mama yako angekuwa hai, kwa sasa angekuwa na watoto wawili au watatu. Jeni alijisikia vibaya sana ikabidi aondoke. Shangazi alibaki akiendelea kuongea maneno yake ya shombo. Ule ule muda Ferdinand akaingia. Akauliza, unafanya nini hapa? Hivi si nilikuonya usije nyumbani kwangu mpaka nitakapokupa ruhusa? Ferdinand, nimekuja tushangilie nanyi. Kuna mtoto kwenye hii nyumba. Eh, hebu acha, Sister Philo. Kwanza ulikuwa unamuongelesha nani vile? Ni mke wangu na alikuwa akizungumza naye hivyo. Kabisa. Alipomwona tu madamu anashuka ngazi, hapo ndipo akaanza kujiongelesha. Baba, yote hayo ni ya kweli na hata alikuwa anamtukana kabisa. Gegeng. Yuko wapi mke wangu? Ogo akasema amerudi chumbani na alikuwa analia mno. Jamaa akamuuliza dada yake, kwa nini una roho mbaya kiasi hicho? Hata hivyo kuanzia sasa uruhusiwi tena kufika hapa. Umezuiwa kabisa kuingia katika hii nyumba. Kwa hiyo unanidhalilisha kwa nyumba yako kwa sababu ya huyo? Hey! Sema neno moja zaidi kumuhusu mke wangu, nitasahau kwamba wewe ni dada yangu mkubwa. Pamoja na ukweli kwamba sipigi wanawake. Hey, nijaribu uone. Na mshikaji akamfukuza kweli dada yake. Ogochukwu kuchelewesha, akaenda akamuita mlinzi wa mtoe tu yule shangazi pale ndani. Mshikaji alimfuata mke wake na akawa anamuomba msamaha kwa kila kitu kilichotokea, akidai kwamba kila kitu ni makosa yake. Jeni hakumjibu kitu na akakaa kimya. Asubuhi na mapema kama kawaida, jamaa huwa anaamka kabla mke wake. Hii ndio ile siku ambayo mwanzo kule kwenye sehemu ya kwanza tulipaona. Jeni alipoamka jamaa akajaribu kumuongelesha, ila Jeni hakumjibu na akawa anataka kuondoka pale. Mwamba ikabidi amzuie na kumuuliza kwamba haoni kama anamtesa sana. Kipenzi, samahani, samahani kwa kukufanya upitie yote haya. Wazee, mshikaji aliomba sana na mpaka akapiga goti chini huku akiendelea kuomba tu. Akasema, nitizame, kila siku ninazidi kufa taratibu ndani kwa ndani. Yaani nimebaki kivuli cha nafsi yangu ya zamani tu. Jeni akatabasamu, unakufa ndani kwa ndani? Mi tayari nimeshakufa ndani kwa ndani. Ferdinand, nashukuru. Jamaa alipojaribu kuendelea kuomba, kwani Jeni alitaka kumsikiliza sasa, akaondoka tu pale na akamsukuma pembeni. Hey! Jamaa akasema, nitamuondoa Dera hapa, nitamuondoa aende kwa dada yangu. Jeni akasema, lakini hiyo imfanye asiwepo tena, si ndio? Fida akauliza, unataka mimi nimuue binti yangu mwenyewe ili tu kukufanya wewe na furaha? Jeni akaondoka pale na hakumjibu kitu. Siku iliyofuata ndio mshikaji aliondoka na binti yake kwenda kuishi hotelini. Huku ndani Jeni alilia sana unaambiwa. Wakati huo Ogochukwu alikuwa pale mlangoni anasikiliza. Fena na binti yake walipofika hotelini huku, binti yake alimuuliza maswali kama tunakumbuka. Sasa tunarudishwa kwenye maongezi ya Jeni na ile sauti ya Mungu, ambapo mwanzoni kule Mungu alimtaka akumbuke makosa yalianzia wapi, si ndio? Sasa tayari makosa na sisi tumeona kwenye kumbukumbu. Kwa hiyo tuendelee na wakati wa sasa. Hii sio kumbukumbu tena. Sasa sauti ya Mungu wa Jeni ilimwambia kwamba kwa yote yaliyotokea kwenye maisha yake sio kisingizio cha kumfanya kuwa vile alivyo kwa sasa. Sauti ikasema kwa sasa hakuna mtu anayeweza kuvuta pumzi akiwa karibu na Jeni. Akamuuliza, nayo maumivu ya tumbo yalianza muda kidogo uliopita, si ndio? Jeni akasema ndio. Sauti ikamwambia maumivu ya tumbo lake sio swala la mwili tu, bali ni swala la kiroho. Uchungu na chuki ulionao vinatia sumu kwenye mwili wako mzima na polepole vinakumaliza nguvu na uhai. Jeni akauliza, nifanye nini sasa? Maumivu ni makali sana na madaktari wanasema hawaoni kitu chochote kile. Sauti ikasema madaktari hawawezi kukusaidia Jeni. Jeni akauliza, unamaanisha kuwa nitakufa? Ndiyo Jeni, na umejijengea jehanamu yako mwenyewe kwa wakati utakapofika. Akasema jehanamu yako ni hofu yako kuu, na hofu hiyo ndio imejenga mahali hapa. Sasa fikiria mahali palipo na giza zaidi kuliko hapa, pasipo na dirisha na ukiwa peke yako milele. Jeni akaanza kuomba asipelekwe kwenye hilo eneo na atafanya chochote kile. Sauti ikasema hakuna kitu unachoweza kukifanya Jeni. Mwisho sauti ikamwambia kwamba kuna jambo moja tu unaweza kulifanya, lakini nina mashaka kama unaweza kulifanya. Jeni akasema yeye yupo tayari atafanya chochote kile. Sauti ikasema upendo. Unapaswa kujifunza tena jinsi ya kupenda na kuupokea upendo, na hiyo ndio itakuwa njia pekee. Jeni akasema adhani kama anaweza kufanya hivyo. Sauti haikumjibu tena. Jeni akabaki analia pale chini. Jeni aliamka huku ndani kwake ana maumivu makali sana ya tumbo. Alikaa kisha akashika simu yake na akampigia mume wake. Jamaa alipopokea tu, Jeni akamwomba aende nyumbani yeye na Dera na akaomba msamaha sana. Jamaa chapo ikabidi atoke kwenda nyumbani kwake. Baadaye Jeni alimueleza mume wake juu ya sauti ilivyomwambia kwamba atakufa. Fide akamwambia hakuna kitakachompata na ilikuwa ni ndoto tu, na akamsisitiza kwamba wataenda hospitali na watafanya vipimo zaidi, na kuhusu sauti inayomtokea asije akaisikiliza tena kwamba inamdanganya. Kwa hiyo ndo ameshasameheana eh? Hebu ngoja tuangalie kwanza mapema sana. Mwisho mshikaji aliongea kuhusu Dela. Akamwambia kwamba nadhani unapaswa kujipa nafasi ya kumfahamu. Dela ni mtoto mwenye moyo mzuri sana na anakupenda. Jaribu tu kumfahamu, nina hakika utampenda pia. Baada ya siku, kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 10, leo Jeni amekaa sebuleni anaangalia TV. Mpaka Ogochukwu akamuuliza kama yuko sawa. Jeni akasema yeye yuko sawa kabisa. Ogochukwu ikabidi amuulize zaidi maana hajawahi kumuona amekaa kama vile. Jeni akasema yupo sawa na anamsubiri Dela. Akauliza kwani anarudi muda gani? Ogochukwu akamjibu. Sasa inashangaza sana kumuona mtu amebadilika kwa usiku mmoja tu. Ogo akiwa anaondoka, Jeni akamuuliza kama anaonekana yuko vizuri. Ogo akasema anaonekana mrembo wakati wote. Baada ya pale Ogo akaondoka. Sekunde kadhaa, Auntie Ogo! Dela alirudi kutoka shule. Jeni akamsalimia, Dela akaomba msamaha maana alihisi kama kampigia kelele. Jeni kipindi hiki hakuwa na shida kabisa na alitamani kujua vitu vingi zaidi kutoka kwa Dela. Kwa mara ya kwanza toka Dela aje kwenye hii nyumba, Jeni leo ndo amekuwa na furaha. Siku baada ya siku waliendelea kuwa karibu zaidi na walikuwa na furahi sana wakiwa pamoja.
Baadaye Ferdinand alikutana na mke wake na akawa anamuuliza kuhusu anamuonaje Dera. Jeni akasema ana moyo mzuri sana, yani anapendeza mno na anaongea vizuri eti kwa umri wake. Basi ilikuwa ni furaha sana kati ya hao wawili. Sasa Jeni ni kama akawa anawaza kitu. Jamaa akataka kujua ni nini anachokiwaza. Jeni akasema alikuwa mbaya kwa Dera, alijihisi kama amekuwa kama mama yake wa kambo. Jamaa akamwambia hapana, hawezi kufanana kabisa, wewe sio kama yule mwanamke. Sasa hapa anamzungumzia mama aliyemlea Jeni. Inaonekana alikuwa na roho mbaya sana kiasi kwamba Jeni anajifananisha naye. Jeni akauliza vipi kama Dera hatakuja kunisamehe au hatakuja kusahau niliyomfanyia? Fred akasema kwa jinsi anavyomuona Dera hana kinyongo, lakini jambo ni kwamba usijilaumu. Nafikiri unachopaswa kufanya ni kwenda hatua kwa hatua, mpe yeye muda na wewe jipe muda, sawa? Jeni akakubali na akamwambia anampenda sana mume wake. Leo Jeni akiwa anatoka, huyu mfanya usafi akaanza kumwomba msamaha, maana si wanajua mbanga za bosi wao huwa ana masiara kabisa. Lakini Jeni tayari alikuwa ameshabadilika na ameamua kurudi kama alivyokuwa mwanzo. Akiwa pale alikuja Dera. Dera akauliza umezipenda nguo zangu? Jeni akasema amezipenda sana. Dera pia akamsifia pale kwamba yeye ni mrembo na anatabasamu nzuri, na akasema anafurahi sana wanatoka pamoja leo. Baada ya pale kuja Ugochukwu kawaga wanatoka, wakamuuliza Ugo kama vipi aondoke naye. Eh? Ungependa kuja pamoja nasi? Ndiyo ma. Ngoja nikabadilishe nguo chapo. Basi alitoka pale akamwambia anamsubiri kwenye gari. Yaani unajua ni kwa muda mrefu sana walikuwa hawajamuona Jeni akiwa kwenye hii furaha eh. Kwa hiyo kwao pia ilikuwa ni furaha sana kumuona Jeni ana furaha. Si unajua tena bosi akiwa na furaha eh. Baada ya muda walirudi na walikuja na zawadi kwa kila mtu anayefanya kazi kwenye ile nyumba. Hivi umeona kilichotokea? Yaani amebadilika kabisa na anamchukulia Dera vizuri sana kwa sasa. Basi wewe ombea tuwaachie wafanyakazi maana. Nikuombe wewe ambaye bado hujasubscribe utumie sekunde moja tu kusubscribe na ucomment hapo chini niambie unapenda nini kwenye filamu zetu. Baadaye ilikuwa kama familia ya baba, mama na mtoto. Dela akaomba watoke weekend hii kwenda kuangalia movie. Mzee akasema hata kuwepo atakuwa na safari ya kikazi ambayo itachukua kama siku 3 hivi. Jamaa akasema hata hivyo wasijali, atakaporudi tu watapanga vacation ya kifamilia. Basi stori zikawa nyingi pale, na sisi tuendelee kutafuta mwisho utakuwaje, tuachie stori zao. Baada ya Ferdinand kusafiri, alikuwa akiwasiliana na mke wake na alikuwa akimjuza kile kitu kinachoendelea kwa safarini. Usiku huu Jeni aliipata ile ndoto tena kwenye kile kichumba chenye giza. Akaniuliza kama ile sauti namsikia. Sauti ikamuita, ikamwambia mimi nipo hapa. Jeni akauliza, kwa nini unaendelea kunileta hapa? Mimi sipendi kuwa hapa kabisa. Sauti ikasema, mimi sikuleti hapa Jeni. Mahali hapa pameumbwa na wewe mwenyewe. Mimi sina uhusiano wowote na hapa. Jeni akauliza, kwa nini uko hapa sasa? Mimi nipo kila sehemu Jeni. Jeni akauliza, utasema chochote kuhusu nilivyobadilika? Nimekuwa mwema, nimekuwa nikionyesha upendo na nimekuwa mwenye huruma pia. Hujaliona hilo? Sauti ikamwambia, ninaziona juhudi zako Jeni, lakini unashughulika na hilo jambo kwa njia isiyostahili kabisa. Akamwambia, umekuwa mbali sana na hali halisi kiasi kwamba hujui tena upendo wa kweli na wa asili unavyohisi. Jeni akasema, lakini nampenda mume wangu na ninaonyesha kila kitu. Basi niambie nifanye nini? Sauti ikamwambia, aache upendo utoke moyoni mwake. Jeni, nina hakika utajua cha kufanya. Hii inamaanisha sasa Jeni bado hajarudi mazima kuipenda familia yake. Yaani ni kama anajaribu kuigiza hivi. Asubuhi Jeni aliamka na maumivu makali sana ya tumbo, ikabidi asali. Najua sijafanya hivi kwa muda mrefu sasa, lakini kama unaweza kunisikia, nahitaji msaada wako. Sijui nifanye nini kabisa, ila nahitaji msaada. Moyo wangu unahisi mtupu sana na mzito mno. Tafadhali niruhusu nipende na kuishi maisha yangu kikamilifu, na kama nitakufa basi niruhusu nipate furaha na utukufu kwa muda mchache uliobaki kwangu. Amina. Jeni alisali sala fupi na yenye nia kabisa. Baada ya siku alikuja dada yake na Ferdinand tena, Sister Philo. Bahati nzuri alikutana na mlinzi wa getini ni mkakamavu mno. Basi walizinguana sana pale. Kidogo akatoka Jeni na hakutaka maneno mengi, akaruhusu tu aruhusiwe kuingia na akawasisitiza wasimkele, wamwache tu atulie. Yeye akaondoka pale kwenda kumchukua Dela shule. Jeni aliporudi baadaye na Dela wakamkuta shangazi kakaa sebreni. Kama kawaida akaanza kujiongelesha. Hemu mtizame mtoto wa pekee wa Ferdinand Edemba. Mungu ni wa ajabu. Natamani mama yangu angekuwa hai amuone pacha wake. Dela akamkaribisha. Na una adabu tofauti na watu wengine hapa. Njoo mpendo wangu, njoo. Shule ilikuwaje leo? Jeni naye ikabidi amkaribishe wifi yake. Akamuuliza kama amekula. Ndio ananiuliza sasa hivi. Hukuniona wakati unaondoka pale? Jeni akaomba msamaha akasema alienda kumchukua Dela shuleni. Lakini akasema aliacha maagizo. Wakati wote unaacha maagizo tu. Sio unapaswa kunihudumia na kuhakikisha niko sawa kabla hata hujaondoka. Jeni akaona mambo yatakuwa mengi, hivyo akamruhusu Dela aende chumbani kwake kwanza. Baada ya pale akarudia kumuomba msamaha tena wifi yake. Lakini huyu mama alikuwa ni mgumu kuelewa. Yaani alichokuwa anakitaka ni wagombane tu. Hey. Baada ya muda, Jeni aliendelea kuwa karibu na binti yake. Alikuwa akimsaidia kufanya homework na nini za huko shule. Lengo ni kuweka tu endelee kuwa karibu. Asubuhi iliyofuata wakiwa kujikoni wanaongea, kichefuchefu kikaingia. Kinadai kwamba asubuhi wanapiga story hakuna hata chai. Ogo akasema ndio natengeneza chai sasa hivi. Jeni akamuuliza ungependa kula nini? Nashangaa sana ni nani amekufundisha. Huna heshima hata kidogo. Unamwona jinsi binti wa kakangu alivyokuwa na heshima? Najua kama angekuwa ni binti yako, ungemlea kwa kumzoesha kila kitu na kumharibu kwa kumpa kile anachokihitaji. Ndio maana Mungu alisema hapana kwako. Ogo alikasirika akamwagia minyanya tu usoni. Akaanza kumsema sana pale. Jeni mwenyewe akawa anashangaa, mbona Ogo anakasirika sana? Unathubutuje?
Ndani ya nyumba ya kaka yangu eh? Nyote nyewe mtaenda kuishia polisi tu selo. Jeni ikabidi avunje ukimya leo. Huna mipaka. Kwa miaka mingi nimekuwa nikivumilia unyanyasaji wako. Miaka 10 umekuwa ukinitesa bila kuchoka. Nimekuwa nikikusimamia. Nimekuwa nikimsihi mume wangu kila anapotaka kukunyima msaada akusaidie. Pamoja na yote uliyofanya, lakini yote hayo yataisha leo. Nakupa dakika 10 kamili. Kusanya vilivyo vyako na uondoke katika hii nyumba. La sivyo nitakufukuza kama mhalifu wa kawaida. Wifi mtu akacheka sana akadhani ni masiara. Jeni akapiga simu kwa DPO unaambiwa. Akashtaki kwamba kuna mtu analeta fujo kwenye nyumba yake. Hivyo chapo waende pale wakamuondoe. Hey. Baadaye mume wake alirudi kutoka safarini na alimuunga mkono mke wake kwamba hajakosea kabisa kuchukua maamuzi aliyochukua kumtoa Sister Philo pale ndani. Na akasema kabisa kwamba hii ni nyumba yake. Kama kuna mtu anakuvunjia heshima anastahili kutimuliwa kabisa. Mwisho mshikaji akasema kwamba atampiga marufuku na atamuonya kabisa asije tena pale nyumbani. Na akasema kwamba anahisi ndio muda sahihi wa kuambia juu ya kukosa kwao mtoto. Akisema kwamba waambie ni kosa lake. Kwa hiyo wakati wote huo ndugu wa Fernand walikuwa hawajui ni kwa nini hawana mtoto. Wao walikuwa wanajua kwamba kakao kukosa mtoto ni changamoto za Jeni. Jeni akamwambia hapana, hakuna haja ya kufanya hivyo. Mshikaji akasema wakijua hawatakufuatilia tena. Jeni akasema bado hawastahili kujua. Kilichobaki pale wakaendelea kuongea maneno yao kupendana na nini na kupenda kuliko maisha yenyewe, mara siwezi kuwa mbali na wewe mpaka nife, na maneno mengine mengi mengi zaidi waliongea, na yaliyobaki nimemalizia hapo chini kwenye comment section. Kwa Jeni sasa njozi zake zilimrudia tena kwenye kile chumba chenye kiza. Laundi Jeni hakuwa analia, ila ilikuwa kawaida tu. Kumaanisha sasa huenda kashajua nini cha kufanya kwenye maisha yake. Japo amebaki anajihisi vibaya kwa kumfukuza wifi yake nyumbani kwake. Sauti ikamwambia kufanya kitu kibaya. Mwisho kwenye stori zao, Jeni alitamani sana kujua ile sauti ni ya nani au ni nani. Sauti ikamuuliza, unafikiri mimi ni nani au ni kitu gani? Jeni akasema Mungu au? Sauti ikaguna tu, kisha tunarudishwa kwenye maisha ya sasa. Jeni alikuja chumbani kwa binti yake. Binti yake akamwambia yupo bafuni anaoga. Basi akamwambia kwamba atamsubiri mpaka atoke. Kisha akapita akakaa kitandani. Akiwa pale kwa bahati mbaya akaiona dayari ya Dela, ile ambayo Dela huwa anaificha hataki mtu yote aione. Jeni aliichukua akitizama, mwisho akaifungua akaanza kuisoma. Dela alikuwa ameandika hivi: nimemmisi mama yangu, lakini babu alisema yupo sehemu salama na hatakuwa na maumivu tena. Ukurasa mwingine alipofunua Jeni ukasema, babu alisema nitakutana na baba yangu. Nashangaa sana kwa nini mama hakuniambia kumuhusu baba. Leo nimekutana na baba yangu. Aliniambia anaonekana kama mama yake. Baba yangu anaonekana ni mwenye huruma lakini ana huzuni sana. Nashangaa kwa nini. Peji iliyofuata ikasema, leo baba yangu alinileta nyumbani kwake. Ana utajiri kuliko babu yangu. Hiyo inamaanisha na mimi ni tajiri pia. Akaendelea kusema, kila mtu ni mwema isipokuwa mama yangu wa kambo. Sidhani kama ananipenda, lakini yeye pia anaonekana kuwa na huzuni sana. Mama yangu alisema watu warembo wakati wote huwa wanatabasamu, lakini yeye hajawahi kabisa kutabasamu. E Mungu, tafadhali mfanye awe na furaha. Jeni akaanza kulia sana pale. Ujumbe wa Dela ukaendelea kusema, sijui ni nini nimemfanyia, lakini ananichukia sana. Nampenda baba yangu na Antiogo, lakini mke wa baba yangu ananichukia. Mwisho maandishi ya Dela aliongelea juu ya mabadiliko ya Jeni na alisema anafurahi sana kumwona Jeni ana furaha kwa sasa, na anashangaa kwa nini shangazi yake ampendi Jeni. Ule ule muda Dela akatoka bafuni, akakataa kujua kama kamekosea. Jeni akasema hapana, hujakosea kabisa. Wakati huo analia sana, ikabidi atumie nafasi kuomba msamaha kwa kile kitu alichomfanyia Dela. Dogo akamuuliza, ulimkasirikia baba kwa sababu kanileta nyumbani? Jeni akasema sio hivyo, alikuwa na hasira naye tu, lakini sio kwa sasa kabisa, hana hasira naye tena. Na akasema nafurahi sana kuwa na wewe hapa na ningependa kuwa mama yako. Dela akakubali na akamuita mama. Wakati huo mshikaji alikuwa anashuhudia kila kitu, ikabidi aingie pale ndani. Basi ilikuwa ni furaha kwa wao wote watatu. Jeni akajikuta kwenye chumba kingine kabisa na kilikuwa ni tofauti na kile cha mwanzo. Sauti ikamwambia kuta za gereza lake zimevunjika. Jeni, huko huru sasa. Jeni akauliza, je, bado nitakufa? Ndiyo Jeni, lakini sio kwa wakati wa hivi karibuni. Jeni akashukuru na Jeni akataka kujua ile sauti ni ya nani haswa. Sauti ikamjibu, nitakuwa vile unavyotaka niwe Jeni. Jeni akasema nitakuita Mungu. Sauti ikasema kama hiyo inakufanya uwe na furaha, kwa maana hiyo akakubali aitwe Mungu. Mwisho Jeni akamuita Mungu, kisha akamwambia nampenda sana. Mungu akasema nakupenda pia Jeni, kisha akampongeza. Sasa kwenye mavyumba vyumba waliomweka Jeni, chumba cha kwanza kina giza na hiki chumba kina mwanga na mapazia fulani hivi mazuri. Wametumia kuonyesha mabadiliko ya tabia, kuonyesha Jeni kuwa na roho ngumu, yani kuwa mtu mbaya mpaka kuwa mtu msafi. Na hii sio kwamba ni maongezi moja kwa moja na Mungu, ni kama vile umelala alafu ukapata njozi. Hicho tulichokiona kutoka kwenye chumba chenye giza hadi kwenye chumba chenye mwanga, kwa lugha ya filamu naweza kusema ni symbolic lighting used as a visual metaphor for spiritual transformation. Yani wanajaribu kutuonyesha kwa kupitia mwanga ni jinsi gani Jeni amepitia mabadiliko ya kiroho. Sasa mtu asije akaanza kusema hivi kweli kwa usawa huu mtu anazungumza na Mungu? Hapana. Ukirudi nyuma kidogo utagundua yote ilikuwa ni akili ya Jeni. Anyway, kalikuwa ni kasehemu kadogo kupiga story na wanafilamu Africa Recap. Tuendelee sasa. Baada ya siku walikuja hospitali. Potea kitu gani? Jeni alishika ujauzito. Alikuwa na ujauzito wa mapacha. Sijui nikisema hivyo nipo sawa? Mungu aliwabariki Ferdinand na Jeni, na kila kitu kwenye haya maisha ni mitihani midogo midogo. Hivyo wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana.
Basi ubarikiwe na uliyetizama ili kapo mpaka mwisho na maisha yako yakawe na furaha sana. Mimi sina mengi zaidi ya kuambia kwamba hii movie inaishia hapa. Zaidi na zaidi ni kukumbusha kusubscribe na kuniambia kwenye comment ni nini unapenda kwenye filamu zetu. Filamu Africa Recap tunawapenda sana. Ciao.